Katika studio hapo yetu ya Mbezi Beach Sports Arena, najua inaunguruma hapo na watu wamekuwa wakitaka kujua sana nini kinaendelea katika kambi ya Dar es Salaam Young Africans hapa Marrakesh nchini Morocco, ikiwa tunaingia katika siku ya nne tangu mazoezi rasmi yaanze. Kikubwa zaidi ni kwamba naweza nikatoa tathmini fupi ya kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, kwa sababu kocha Mohamed Nabi yeye amesema bado hayuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza kwa urefu kuhusu kile ambacho kinafanyika, kwa sababu ndio mwanzo kabisa wa maandalizi ya kambi mpya, na mpaka sasa bado Yanga hajamtambulisha mchezaji mpya ambaye anataka kumtambulisha muda wote kuanzia sasa hivi, lakini vile vile Khalid Aucho bado hajafika na atawasili muda wote kuanzia sasa, yuko njiani, na hiyo imetoa matumaini sana kwa kocha. Anataka kutoa tathmini wakati kikosi chake kitakapokuwa kimetimia. Kifupi ni kwamba kocha Nabi, kwa mujibu wa uchambuzi wangu au uangaliaji wangu wa karibu, amekuwa akitumia zaidi mazoezi ya asubuhi kuimarisha fitness ya wachezaji, lakini mazoezi ya jioni, kwa sababu yeye ana double sessions, anafanya Yanga anafanya mazoezi mara mbili. Mazoezi ya jioni yeye amekuwa akiyatumia zaidi katika umakini wa hapa na pale wa kimbinu zaidi wa wachezaji, lakini asubuhi amekuwa akitumia zaidi kama nilivyozungumza, kuimarisha zaidi fitness ya wachezaji, kitu ambacho anasema amelazimika kufanya mambo yote mawili kwa pamoja, kwa sababu muda ambao timu ipo kwa pre-season umekuwa ni muda mfupi sana. Yanga imetoka kushiriki katika michuano ya Kagame, ingawa si wachezaji wengi walikuwa wanashiriki michuano ile walikuwepo hapa, lakini kimekuwa ni kipindi kifupi sana tangu kumalizika pambano la FA pale Kigoma kati ya Yanga na Simba. Lakini vile vile kwa mujibu ambavyo wamenidokeza ni kwamba kumekuwa kuna mkusanyiko wa wachezaji wengi wa zamani na wa sasa, kwa hiyo hajui fitness za wachezaji ziko vipi na anaharakisha kwa sababu mwanzo wa msimu uko karibu, lakini vile vile Yanga itakuwa ikishiriki katika michuano ya Kafu, pambano lao la kwanza litakuwa liko mapema sana, kwa hiyo analazimika kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja kwa haraka haraka, ili aweze kuendana na hii kasi ya mwanzo wa msimu. Lakini kumbuka kwamba kutakuwa kuna wiki ya mwananchi ambayo inakuja mapema, kwa hiyo anaamini kwamba inabidi aingize programu zote kwa wakati mmoja. Vinginevyo katika mazoezi ya Yanga wameendelea kuwakosa ambao wana majeruhi, wana majeraha. David Bryson ambaye ni mlinzi mpya akitokea KMC, Mapinduzi Balama ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu pamoja na Yasini, wao wanafanya mazoezi kando, mazoezi mepesi mepesi, bado hawajajiunga na wenzao moja kwa moja, lakini kuna matumaini ndani ya wiki moja au wiki mbili watakuwa wako tayari, wako fiti kujiunga na kikosi cha kwanza cha wenzao ambacho kinafanya mazoezi ya nguvu hapa Marrakesh nchini Morocco. Na kwa haraka haraka ni kwamba kocha ameendelea kutumia mbinu mbalimbali za kisaikolojia ndani na nje ya uwanja kwa maana ya mahusiano ya wachezaji. Kama nilivyosema siku mbili zilizopita, kocha anataka mahusiano ya moja kwa moja kati ya wachezaji wapya na wachezaji wa zamani, lakini vile vile kumekuwa kuna kundi kubwa la wachezaji wa Kikongo na wachezaji wazawa au wachezaji ambao wametoka katika mataifa mengine. Anataka mchanganyiko, na mara nyingi amekuwa akisisitiza wachezaji kama Juma Shabani, Makambo, Mayele, Jesus Moloko na wale wengine wakina Mukoko, wao wanajichanganya sana na wenzao kwa sababu.
Bana, sawa sawa. Edo Kumwembe huyo akitupa ripoti kutoka huko Morocco kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kambi ya Young Africans ambao bado wako huko kuendelea kujifua, wakijipanga kukaribisha msimu mpya wa mashindano ya Afrika pamoja na ya hapa hapa Tanzania. Shukran sana kwa Vivo bwana, wanatupa nguvu kubwa sana kuanzia sasa katika kivumbi kile cha kimataifa cha kwanza kabisa, lakini pia tupo na Peps pamoja na 7 Up. Bwana, Vivo smartphones ni simu janja zilizo bora za kisasa zaidi duniani zenye uwezo wa kukaa na charge kwa zaidi ya siku mbili, huku tukijua kwamba unaweza ukatumia utakavyo. Ni simu pekee yenye uwezo wa kumboostia mwenzio charge pale simu yake inapokuwa imeisha charge. Kamera kali yenye mfumo wa portrait kwa picha poa zaidi, ni gharama nafuu na zinapatikana nchi nzima. Bwana, jipatie sasa Y11, Y12S, Y1S, Y20 pamoja na simu kali zaidi sokoni Y20S. Kwa mawasiliano zaidi au kuwa wakala ama msambazaji popote pale nchini, wapigie 0764 66 99 99 ama 0800 75 01 13. Hii ni bure, hii namba ya pili ni bure kabisa. Nakwambia Vivo Smartphones, love Tanzania, love Vivo.
La Vivo.
Bwana Pepsi, Pepsi Max pamoja na 7 Up Free kwa ujazo zaidi unapata kwa shilingi 500, mililita 500, nusu lita unaipata kwa shilingi 500.
500 tu.
Wewe nenda kwa mangi pale, mwambie bwana, jero langu ili hapa ni jero kwa jero, tufahamu.
Unajibweda, unajibweda.
Unajibweda pale.
Na asubuhi ukipata na muogo.
Unakula sana miogo vijana, miogo ya kukanga.
Ah, hatari.
Sawa bwana DJ Mami, kazi kwako.